Nyela ndina mwana. Kwa hiyo ndimleta kukae tuse tuduve tuimbe tukunge ng'ongo. Nda hiyo.
Mambo vipi mtazamaji na mdau wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama ni aje? Ishu kubwa ni kwamba leo sisi kama PTV Tanzania tumemtafuta yule yule jamaa ambaye ana misemo mingi sana kwenye mitandao. Jamani, comedian na ana vitu vingi sana ambavyo waga anavifanya. Bila shaka mnamfahamu wale wote ambao mnatumia simu za smartphone kwenye Instagram, YouTube huko, Facebook. Jamaa yupo muda mwingi sana na trendi sana kule, anaitwa Madebe Lidai. Cha muhimu ni kwamba hapo chini kwanza kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Fanya kuyabonyeza hayo maandishi, alafu nikupeleke moja kwa moja kwa Madebe Lidai tuweze kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na zile harakati zake za sanaa. Bwana Madebe Lidai, mbona kwanza nipate msemo moja kwanza alafu
Mimi nasema mwanaume hata awe na nguvu vipi hawezi kuvunja ungo. Mwanaume hata awe na nguvu vipi hawezi kuvunja ungo.
Bwana ni maneno kuntu kidogo hayo.
Maneno kuntu. Sasa kama kuna mwanaume ana uwezo wa kuvunja ungo ajitokeze hadharani aseme mimi nitavunja ungo. Hata awe bouncer vipi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwanza pole na harakati za tasnia hii ya sanaa.
Mimi nimeshapoa na huku ni mtaani na mimi nipo kama unavyoona, mjasiriamali, maisha yanaendelea.
Sijaona mabodyguard hapa, maana watu wazito kama nyinyi mnakuaga kidogo mgongoni, watu wazito wametuna mbavu zao nini ziko nyuma yako.
Da, mimi yani kama nitaweka bodyguard labda niweke wachawi. Kuweka watu ambao wana miili wanainua inua vyuma eti kazi yao kulinda. Lakini muda mwingine watu wanafanya kibiashara. Mimi sijafikia katika hiyo level ya biashara hiyo, lakini kama nitaweka bodyguard nitaweka wachawi.
Wazee wale wazee wazito wale.
Ambaye kidogo watu wataogopa kwa sababu lengo la kuweka bodyguard si watu wakuogope. Sasa ukiweka watu na atakuja watu wana mbavu kama hayo, mwisho wa siku utaleta migogoro. Kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu, ni mpenda amani, nahubiri amani, upendo na mshikamano kwenye hii dunia.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini nitembee kwa visasi?
Madebe Lidai, ni nani ambaye alikuvutia na wewe ukajikuta ni moja ya makomedian wakubwa sana Tanzania?
Mimi kwa Tanzania hapa hii ni talanta tu, kwa sababu mimi nimeanza uigizaji mwaka 2003. Sasa ambao wapo katika headline wengi sidhani kama miaka hiyo walikuwepo. Kwa hiyo mimi nimeanza tangu kipindi cha Mzee Jongo nikiwa Pambazuko, nikaenda Shirikisho, nikaenda Smart. Kwa hiyo nimefanya sehemu nyingi nyingi tangu mwaka 2003. Kwa hiyo ni kipaji tu ambacho nilicho nacho. Lakini kwa Bongo hapa kusema kuna mtu alinivutia, hamna.
Hujamuona kabisa?
Hapana. Kuna comedian niige, hapana. Hapana. Yaani kwa sababu mimi siwezi kuvaa shati la mtu aliyekuwa mimi mwenyewe, kuna watu wanavaa shati langu. Kwa hiyo kwanza ni mwiko kwangu, ni matusi yani niseme kwamba siwezi kuvaa shati ambalo kuna watu wanavaa shati langu. Kwa hiyo nitakuwa na discourage wale watu ambao wanavaa shati langu mimi. Kwa hiyo mimi the way nabaki kama mimi.
Uliamua kuja na misemo kwa sababu ukiangalia movie zako nyingi sana ambazo unazifanya zimetawaliwa na misemo mingi sana, na hii misemo inakuwa na mafumbo mengi sana katikati. Kwa nini uliamua kuja na system hii?
Unajua semi ni kama aya kwenye kitabu cha imani. Kwa sababu semi moja inafundisha maradufu kuliko maneno mengi. Na ndio maana nikaamua kufanya hivyo kwa sababu mimi nimekuja kutengeneza milindimo ya Kiswahili na filamu zangu zinalenga sana Waswahili, na Waswahili ni watu ambao hawajaacha kitu, wametanabaisha vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije na semi. Na kikubwa katika burudani, kwanza nazingatia elimu ya kile ninachowasilisha, vile vile nazingatia semi kuweka kama mtego ili watu wajifunze zaidi. Unajua ninaposema kwamba usipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi, mtu akichukua hii semi ataishi nayo popote pale anapokwenda katika maisha ya kawaida, iwe kwenye dini, iwe sehemu nyingine. Na ninaposema mlango hauwezi kuwa mlango mpaka ufungwe au ufunguliwe, inategemea na mazingira uliopo, utaitumia katika kipindi gani ile semi. Kwa hiyo mimi nimependa huo mtindo kwa sababu ni wa peke yangu, na vile vile ni mtu ambaye nina kipaji cha ku create hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana natumia sana.
Niliona bwana kuna msemo moja hivi kwamba mwanaume akioa mwanamke ambaye ametoa mimba zaidi ya mara tatu. Sasa labda pale unaweza kumalizia malizia kidogo kwa sababu yeye ndio mtaalamu kidogo.
Ile nilikuwa naisema kwamba mwanaume ambaye atasubutu kunyonya Maziwa ya mwanamke aliyetoa mimba ajue wazi kwamba anakula mali ya marehemu. Manake sasa hivi unajua kizazi tulicho nacho hata kwenye ndoa ni wale wanawake ambao asilimia kubwa hawajafundishwa hekima, wanaishi katika system ya kimitandao. Ndio maana inawezekana ukawa na wake wanne, lakini ukawa asubuhi unakula kwa mantilie, mchana kwa mantilie, jioni unakula kwa mantilie, lakini una wake wanne. Kwa hiyo kwa picha hii tu inaonyesha wazi kwamba wewe umeoa kwa ajili ya kufanya ngono tu. Na ndio maana unaona wanawake nao wananogesha eneo hilo tu, vichwani wanakuwa empty. Kwa sababu mwanamke ukisoma vitabu vingi sana ndiye mtu pekee ambaye anapitia misukosuko ambayo baadaye anaimodify ile misukosuko. Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuweka kucha juu ya kucha, ana uwezo wa kuweka kope juu ya kope, ana uwezo wa kuweka nywele juu ya nywele. Ni mtu ambaye kwanza hahitaji kulaumiwa kimsingi, ni mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe. Shiba nenda kaoe. Umeelewa sijui? Usioe kabla hujashiba. Yaani ukisoma vitabu hivi wanakuambia shiba nenda kaoe. Ukisoma kile kitabu nenda na kumaanisha kwamba kwanza kinai alafu oa, chochote kitakachotokea utakabiliana nacho. Umeelewa sijui? Kwa hiyo huwa mara nyingi najaribu kufikiria hivyo, ndio maana naamua ku create vitu vya aina vyenye utofauti wa aina hiyo.
Labda hii misemo huaga inakujia kwenye wakati gani?
Mimi nasoma sana vitabu vya Kiswahili. Mimi najua sana, karibuni vitabu vyote vya zamani vya Kiswahili nimesoma. Mimi sisome tu vitabu hivi ambavyo unaviona vinaenda na wakati, vya picha za rangi. Mimi nasoma black and white, nasoma vitabu vya zamani ndio vinakuja nikiunganisha na wakati wa sasa hivi naona tofauti. Kwa sababu mimi naunganisha sehemu. Naweza kusoma zamani kwamba alivuma sana Babu Jinga, sasa hivi anavuma sana Dogo Janja. Kwa hiyo kikilietu tunapata ili uwe Dogo Janja lazima kuwe na Babu Jinga. Tayari umeshaumba kitu ambacho kitawasaidia watu. Yeah.
2020 ni misemo ipi ambayo umezingatia kuitumia zaidi kwenye comedy au movie yoyote ambayo unaifanya?
Kwa mfano kama sasa hivi tuna trend na kumwaga ndani raha sana, tatizo lipo kwenye kudeki. Na kawaida ya moyo una tabia ya kupokea maumivu haraka sana kuliko furaha. Kwa hiyo mwaka huu nimejipanga vizuri katika system ya kuuza kazi zangu. Ndio maana sasa hivi nimetangaza application ambayo inaitwa Kipaji App, watu wakatazame huko filamu zangu. Na mwaka huu nitafundisha sana kwenye ndoa na nitawakumbusha sana wanawake katika kumalizia, kwa sababu mwakani najua naweza nikawabize kidogo. Kwa hiyo ndio maana nawaomba sana watu wakaangalie filamu katika Kipaji App. Ndio maeneo sahihi kabisa, ndio sehemu ambako nitapeleka content kwa sasa hivi. Ukiachia mbali YouTube account yangu ambayo itakuwepo huko kama kuwakumbusha watu waende, pamoja na DVD. Yeah.
Juzi kati bwana, wakati napita pita kwenye mitandao kwenye ukurasa wako wa Facebook nilikuta bwana kuna mwanadada bwana alicomment pale anakuambia Madebe Lidai, hatujawahi kukuona bwana ukiigiza kwenye sini za mapenzi, labda sini za vitandani. Umebezi tu kwenye misemo. Hii vipi, na ukweli ndani yake au na yeye alijisikia tu kucomment pale chini?
Muda mwingine tunaheshimu pia, tunaheshimu tunasema nini, tamaduni, na hatutaki kutoka nje ya jamii inataka nini, kwa sababu lengo ni kuelimisha zaidi. Yeah. Na
Watu wadau wanakuambia jamaa bwana anakwepa sini za mapenzi kwa sababu unaweza kukuta upo kitandani na mrembo. Sasa director anakuambia bwana maanisha kabisa hapo bwana.
ndio maana mimi inafika hatua nataka nitengeneze ma creator ambao wanafanya kitu kwa dhamira kutoka damuni. Mwanzoni sisi tulishawahi kukosea, walikujaga maproducer wa awali, hatusemi kwa ubaya, walikopo wanaweka watu wenye talanta nyingine kwenye hii industry. Ndio maana hata ulivyoona hapa katikati kuna mtu alitrend kwenye ulevi akawekwa kwenye maigizo. Kwa hiyo ni tasnia ambayo walikopo wengi hawako serious. Unanielewa? Yaani wanaona kama ni sehemu ya waonekane kwenye video, na ndio maana hata wasanii unakutana nao asilimia kubwa wanakopo hivyo. Kwa hiyo ukiwatest katika kuhaso wanachemka mapema, wanatoka. Sasa mimi nafanya filamu kutokana na character inavyonihitaji, na mimi natengeneza filamu kutokana na character inavyohitaji. Siwezi kutengeneza tu ili mradi watu wanione bisho. Mimi sio bisho. Ndio maana mimi huwezi kunikuta mimi ndio msanii pekee ambaye nina uwezo wa kuwa yeyote sehemu popote kwa filamu yoyote, kwa sababu sijaji capture. Tunao wasanii Tanzania wamejicapture. Wamejicapture kwa maana vipi? Unaweza kumkuta msanii tayari kishajiweka tattoo, kishajiweka bleach. Kwa hiyo tayari kishajitengenezea mazingira yanatakiwa awe huyo tu, kitu ambacho msingi wa sanaa unakataa. Kwa sababu hata sheria yetu ya nchi, ukijiweka tattoo umejiondoa katika orodha ya kuwa mtu muhimu.
Unaenda labda katika usanii, unaenda katika ujambazi, unaenda katika ukahaba, kwa sababu huwezi kuajiriwa serikalini ukiwa na tattoo. Wala ukijishape aina fulani huwezi kuwa na ajira. Yaani serikali inakuondoa kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye uwezo wako labda kutumikia gereza, uwezo wako labda kufanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo tunao wasanii ambao tayari washajishape.